I am here in Githunguri town. This is the Mwabili Mwagodi Show, Mwabili Mwagodi Channel on the Ground series. Nimekaa hapa na mzee atajitambulisha majina yake, alafu tuanze kuongea mambo ambayo yana affect mwananchi na mfanyabiashara wa hapa Githunguri. Mzee, karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Joseph Muthui kutoka hapa Githunguri. Mimi ni mfanyikazi wa huku Githunguri, ninaendaga na tuktuk huku. Lakini ile mashida tunapataga huku ni mashida mingi sana juu ukienda kila mahali sisi tunaumizwa sana. Juu ukienda hata kununua kila kitu, kila kitu iko na bei kali sana. Hata sasa tunashindwa tunaweza fanya nini? Hata tunaomba sana, hata kama tunaomba sana huyu Ruto, hata kama ni kutoka atoke, tuone kama maisha itacheji tu, juu tunaona kama ni yeye anapeleka vitu inauzwa bei kali sana. Hata ukienda kwa mafuta ni bei kali. Hata ukienda hata kununua unga ni pesa kali. Hata mabibi, hata sisi unashindwa kama ni kutupa unatupa juu hauwezani na mashida yenye iko. Sasa tunaomba Mungu atusaidie, huyu Ruto akitoka, mwenye ataingia asikuwe akifanana kama huyo mtu. Na hata jana ile mashida hata tulikuwa naye ni mashida mingi sana ya huko, hata tulikuwa tunapigwa na matia gas. Sasa hata kazi hakuna watu walifanya kazi, sasa unashindwa naye wa Msoba hata tulimuigiza na roho mzuri, na yeye ile mashida ametuletea huku ni mashida kubwa sana. Hata ninaomba sana watu wasijaribu kumrudisha tena, juu maisha yenye tuko naye ni maisha gumu sana.
Naomba kukuuliza swali. 2022 ulipiga kura?
Nilipiga kula.
Ninaweza kukuuliza kama kwa mfano MCA mwenye ulichagua alichaguliwa na MP mwenye ulichagua alishinda? Sitaki tutaje, sio lazima tutaje jina ya MP mwenye tulichagua, but mwenye ulichagua alishinda,
Haku shida.
mwenye ulichagua kushinda. So sasa swali yangu ni especially kwa hiyo swala ya tear gas ni kuhusu affordable housing project. Hiyo ndio inaleta shida. Unajua shida haswa ya affordable housing project ni nini?
Hakuna haja niongee venye hivyo, lakini mimi ile shida ilikuwa ni kama kuna watu wanataka kuchukua hiyo saba, lakini na kuna wengine hawataki. Sasa ile shida iko ile hiyo manyumba inataka kujengwa, haifai kujengwa juu kuna mpango ingine wenye wanataka kunini kupanga. Sasa hata tunaweza shindwa nini inaendelea hapo.
No, kwa sababu kwa nini nauliza hivi? Affordable housing ziko Kenya mzima na ziko na shida. Sawa, kuna mashamba yengine wanasema ni ya national government. Munikosee kama munirekebishe kama nimekosea, because kuna watazamaji nyuma ya kamera. Kuna mashamba yengine wanasema ni ya national government, nyingine wanasema ni ya county government, si ndio? Hii yenu ya hapa Githunguri ni ya county ama ni ya national? Unajua hiyo?
Sio national na haifai kujengwa hapo. Ndio inaletwa watu wanaleta shida hivyo.
Na historia ya shamba wewe unaifahamu, labda kama umezaliwa Githunguri?
Nimezaliwa Githunguri lakini siwezi ongea kitu ambaye sijui.
Okay.
Yeah.
Historia hujaifahamu. No, ni vizuri, ndio maana kwa channel yangu huwa tunakaa chini, tunahojiana, tuna discuss na tunafundisha, tunaelimishana. Maswala ya 2027. Umechukua kitambulisho cha kura?
Nimechukua.
Vijana pali unatoka mtaani wamechukua vitambulisho vya kura?
Wamechukua. Wanachukua na wenye hawajachukua lazima najua watachukua. Juu maisha yenye tuko naye ni ngumu sana. Na ni lazima turekebishe hiyo mashida yenye iko na sisi tutatatua.
Tukirudi nyuma kwa biashara ya tuktuk, umefanya miaka mingapi?
Kwa tuktuk nimefanya kama miaka 10 hivi.
Miaka 10. Na ukifikiria miaka 10 iliyopita na leo kwa kuweza kupata makastoma na pesa, kuna tofauti?
Tofauti yenye iko ni venye tu sisi tunanyogwa sana. Juu hata spare parts zimepanda kabisa. Hata mafuta unaona ni mashida, hata hii wiki unaona kulikuwa na mashida sana. Lakini hata spare ukienda kwa duka kununua ni gumu. Mabarabara, hata hii barabara ya kwenda Kagwe Hii barabara ya kwenda huko kwa MP Kagwaredia, hiyo ni barabara ya kwenda huko Riamute. Sisi mashida yetu kwanza ni barabara. Hata sisi tunaomba afadhali tukose pesa ya kukula, hata hii watu wanapewagwa, tutengenezewe hizi mabarabara. Juu hata ukienda kwa barabara gari inakata machuma. Sasa sisi kazi yetu ni hasara tupu. Mafuta imepanda, gari inakata machuma. Hiyo spare part ukienda kununua ni kunyogwa. Sasa unaona maisha ni gumu sana.
So barabara ni mbovu.
Baya kabisa kwanza.
Swala la mwisho ambalo tumeona Kenya siku za juzi ni swala la goons. Sijui kama umesikia mambo ya watu wanaitwa goons. Hapa Githunguri goons wako?
Sasa huwezi jua kama wanakuwaga juu wakichanganya na wengine unaona huwezi wajua.
Na wewe unasemaje kwa Kenya nzima? Kuna seneta wetu mmoja aliyepigwa na goons. Unasemaje, unaambiaje vijana kuhusu masuala ya goons? Je, ni sawa ama waachane nayo watafute kazi wafanye kama Kenya wengine?
Sasa shida yenye iko hii dunia, hii Kenya, ni watu wako na ujanja juu wanatafuta, wanataka mali. Unaona? Wengine wanajipenda, yani kazi yao ni pesa wanatafuta. Unaona? Hata hawana haja na sisi na wananchi. Sasa wanataka kujiwekea mapesa. Shida ndio hiyo. Tukichagua mtu tumchague ati aende akatutetee, yeye ndiye anajisaidia. Shida inakuanga hivyo. Naye shida yenye inakuanga huku Githunguri, shida yenye tunaonanga venye inakuanga hivi, watu wa Githunguri shida wao wanachagua mtu tamu moja. Unaona, ukichagua tamu moja mtu hawezi jisaidia. Sasa unajua tamu moja ya kwanza ni kujisaidia, ya pili akisema ati ni kukuja kusaidia watu hawezi. Sasa mashida inatushika hivi, haituachilii mashida.
Swali la mwisho niko nalo ni kuhusu Githunguri Level 5 Hospital. Ni mara yangu ya kwanza kuiona. Haijakamilika.
Haijakamilika.
Wananchi wanapata wapi huduma ambazo zinahitajika kufanyika level 5 kwa sasa hivi?
Sasa tunaenda hapo chini kuna hospitali iko hapo, lakini tunaenda nini? Tunaenda Kiambu level 5.
Level 5. Okay. Na je, tunafahamu kama wananchi wa Githunguri hospitali itakamilika lini? Na wawakilishi wetu MCA, wabunge wamesema itaishi lini? Labda
Hata venye mimi naona hata hatuoni ikimalizika juu ikianzwa inanyamaziwa, wanaenda pahali pengine. Sasa hata hiyo double house inajengwa, sio ati ni kujengwa itajengwa, inawekwa hivyo watu waone inajengwa, lakini hakuna kujengwa itajengwa, hakuna, haitajengwa na utaona, utaniambia hakuna kitu kama hiyo.
wataweka foundation, waweke mabati waondoke.
Wataweka foundation, alafu hiyo 27 ili tumuone, tuone ili tumchague juu wamefanya hivyo, wameweka foundation, lakini hakuna kitu kama hiyo itafanyika.
Swali ya kumalizia, 2027 una maoni gani kuhusu uchaguzi unaokuja wa urais?
Mimi ile nikiulizwa, mimi naweza omba sana watu wawe kitu moja, tushikane hivi, tuongee lugha moja, tuelewane. Kwanza tutoe huyu Ruto. Na tukimtoa huyu Ruto, tuchague mwenye atatusaidia.
Asante sana. Asante sana mzee. Asante sana, asante kwa kunikaribisha Githunguri. This is the Mwagodi on the Ground series. Niko Githunguri hapa. Asanteni sana.